Nilifanya ni smile ni uongo, kwa sababu smile haitokani na mtu akufanya usmile. Smile inatokana na wewe mwenyewe. Hata mtu anaweza kutusi na usmile, na mtu anaweza kuambia maneno mazuri na ukatae kusmile. Smile is yako. It's a good feature. It's a feature that God has given every human being to smile. Na watu ambao wana smile hawana matatizo mengi sana, wako nayo lakini wanafunika ndani ya smile. So whether it is fake or not fake, just smile. It will help you. Hata mdozi wako kama anagombana, we smile. Ataanza kushangaa nini imefanyika, kwa sababu umefundishwa. Hiyo sijui vile naweza kuhubiri. Naweza kuhubiri namna gani? Sema haleluya alafu nimwambie smile. Sidhani kama inaweza kuhubiriwa. But when we are preaching, whenever you are doing something that's good, just give people a smile. Hapana kuwa na gloomy face. Your face was not created for being gloomy. Your face was created to give people a smile. It's a feature to make heavens know you are a present. Amen. Amen. Another feature that's very important is having faith. So, God is important. A smile makes you attractive. Because smile is attached to attractiveness. When you smile, you become attractive. Okay, nataka muwe gloomy. Just be gloomy vile unakuanga ukikasirika. Mbona hamtaki kuwa gloomy? Mnajifanya hapa. Be gloomy kabisa. Okay, smile now. Is there any difference?
Yes.
You don't have to be gloomy. Hata ukipitia maisha, just smile at what is you are going through, because there's nothing you can do but apart from inviting Jesus Christ. Nakwambia Jesus, you know what I'm going through. And you cannot invite Jesus if you are gloomy. You invite Jesus by smiling, by saying, yes, you are welcome. Welcome in my presence. Then that welcome, the welcome present word is smile. And smile makes you attractive. Smile attracts. Ukismile watu wengi watakuangalia sana. Because smile is a language of attraction. It attracts. So smile kazi yake ni kuattract. So usifikiri ni mchezo. Hata wewe ukitaka kudate msichana mrembo, si una smile? Mbona una smile? Hata mzee wako akitaka kumdate sana kusmailia. Anakupa smile ile ya mwaka, sio? Unataka mtu akutongoze na uko gloomy, nani atakutongoza? Mpaka uonyeshe smile, hata kama ni fake, uonyeshe smile. Kwa sababu smile makes you attractive. Also in heaven, smile makes you people attractive. When you smile, ukinapoleta sadaka yako una smile kwa sababu unashukuru Mungu, unakuja kama you are attractive before the Lord. So you bring your sadaka yako mbele ya Mungu, unaleta zawadi yako mbele ya Mungu ukiwa na furaha. Vile pia unakuja kupokea, huwezi kuweka gloomy face, unakuja kupokea ukiwa na furaha. Vile vile unavyoleta kitu mbele ya Mungu, unampa mtu kitu, usimpe kama umekasirika, mpe mtu kitu kama una smile, because smile attracts. Na smile will attract very many things ambayo imekosa itakuletea. Smile tu, one smile itakuletea vitu vyote vilikuwa vimefunga njia zako, vitaleta. Smile yako italeta, because a smile attracts. Inaleta watu karibu kuliko gloomy face repels. When you have a gloomy face, repels. So always learn to smile. You are not brought here uwe gloomy. Yesu alikuleta uwe na life and ukae mtu ambaye unakuwa na amani katika hali yako. Mungu, God heals and Jesus ensures. So wakati unapata kitu kizuri, you need to smile. Smile is associated, unapokumbuka mazuri Mungu amekupa, you smile at God. Smile at Jesus. Ukimpenda mtu kukutana naye, rafiki yako ambaye kwa miaka mingi hamjakutana naye, unamwonyesha gloomy face au una smile?
Wageni wakija kwako, unasema, "Madam, unakuachia.